Juzi ile ukaniambia kwamba hawawezi kutoboa kwa Mashujaa, na nikakuuliza kwa nini hawawezi kutoboa kwa Mashujaa, na ni kweli nimeona kilichotokea ni hicho, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kusema ni fitness hawana, wamechoka. Hilo nilikubaliana nalo.
Yanga wamecheza na mechi na Mamelodi hapa na wamecheza mechi na Mamelodi Afrika Kusini. Sawa. Madunduka wamecheza Taifa na Al Ahly, wamecheza kule Cairo na Al Ahly. Madunduka wamecheza na Al Ahly iliyochoka, iliyokuwepo hoi, ambayo Al Ahly ambayo wachezaji fatiki zimechoka. Ukiangalia Al Ahly wachezaji ilikuwepo, yani Al Ahly kwamba anasubiria kisu tu kwamba ni chinjo wapi, umeelewa vizuri, lakini wale walifloat. Lakini Mamelodi ni wachezaji vijana yani wana hamu, wana yani wanataka mafanikio zaidi, wanataka yani zaidi mpira, wanataka kila hali, wako na fatiki vizuri, umeelewa? Kama Al Ahly nani Mamelodi angecheza na Simba, sawa eh? Angecheza na Madunduka, alafu mimi nikacheza na Al Ahly, Dunduka yule pale yule pale nani yule konki yule nani huyu nyani mkubwa huyu Mashujaa angeshinda kwa Dunduka 7 au 5. Sawa.
Unasema, hebu rudia tena.
Yaani Simba angecheza na Mamelodi, mimi Yanga Afrika nikacheza na Al Ahly, alafu tukarudi yote, akacheza kama alivyocheza vile na wale Mashujaa, Simba angefungwa goli 5 hata 6 hata 7 au 4. Watu watasema au wataongea kwamba huyu Mzee wa Kilinga sasa hivi anaenda wapi au anaongea kipi? Naongea kitu ninachokijua na nyinyi angalieni tu kitu ambacho kilichokuwepo. Sawa. Al Ahly nani Madunduka wamecheza na wale ambao wachezaji wanalalamika wamechoka. Yanga tumetoka South Africa. Umeelewa vizuri? Na siku tumeondoka hivyo sawa sawa. Sisi tumeondoka jioni bado siku moja mchezo, na wao wameondoka jioni bado siku moja mchezo. Lakini angalia wao walivyochoka, angalia sisi tulivyokuwepo. Na angalia Mashujaa ilikuwa wagongi gongi Simba miguuni. Na angalia sisi tulivyocheza na wale Dodoma Jiji walivyokuwa wanatuchezea, alafu anafika mwilini. Sawa? Fatiki ya maana, wanacheza yani kwa spirit ya juu, wanacheza yani kwa mikakati ya juu. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo mimi nilisema hawezi kutoboa kwa Mashujaa, ilikuwa ninasema na ilikuwa nimeongea hiyo kauli kwa sababu ilikuwa ninakijua kitu ninachokiongea. Unajua wana Simba sasa hivi hawaelewi, lakini wataelekea kuelewa. Sawa? Timu hawana, wana wazee. Kapombe ana miaka 70 sasa hivi. Umeelewa vizuri? Unaweza kuipata hiyo. Mtu anaweza kaniona mimi naongea uongo tu, lakini yule mtu mkubwa Kapombe. Umeelewa vizuri? Saido njoo. Haya, Saido sasa kawahi kucheza academy Arusha. Unaona mashindano ya vijana Arusha hapo Arusha hapo mwaka sana ngapi sijui ile kitu kama hiyo, nikikumbuka nitasema. Sawa, akatoka pale Saido kaenda kucheza mpira Burundi, katoka Burundi kaenda Ulaya. Umeelewa? Kakaa miaka mingi, kaenda sijui wapi, kakaa miaka mingi. Saido karudi tena Burundi kwa timu ana mpaka sisi tukamchukua. Sasa Saido unamkadiria ana miaka mingapi? Ana mtoto Saido yule kanali wa jeshi, mtoto wake kanali wa jeshi. Yeye mwenyewe unamkadiria miaka mingapi? Saido ana mtoto kanali wa jeshi. Peace nani huyu Peace Ngoma ana miaka mingapi? Miaka 35, 30, 40 akosi Ngoma. Baba Kosada ana miaka mingapi? Sawa. Sasa ukija Kapombe huko ana miaka mingapi? 35 nani Kapombe akosi. Kapombe kacheza wapi? Waangalia alikocheza Kapombe. Akacheza Simba, kacheza wapi Azam? Kaenda Ufaransa Kapombe, karudi tena Azam, akarudi tena Simba. Hivi huyo mchezaji anakuwepo vipi? Sawa. Yaani hawa sione kama sisi tunaongea kama hatujielewi kichwani, tunaelewa tunachokiongea kwa Simba. Sawa. Yani kwamba tunavyosema kwamba Simba anaenda kufungwa au Simba anaenda kusuluhu au Simba ashindi mechi ile labda kwa chupi chupi. Tunasema ukweli, sio quality. Na ndio maana mimi nilivyosema Mashujaa kwamba lazima Simba hawawezi wakienda kucheza mechi Mashujaa Simba hawezi kutoboa. Wakienda kucheza na Rinali kusema kwamba tunacheza haina shida, mtoto wa mshangazi, Mashujaa wanang'olewa. Yaani vile vitu mimi ninavyoongea ninavijua, ninavyoviongea. Najua ninachokisema. Simba nilisema hawezi kutoboa kwa Mashujaa. Simba nilisema liko baki sasa hivi kombe lake itakuwepo lile lile la ngao la jamii. Unaona bwana, iliyopita lile aliyodhulumu kwetu sisi. Umeelewa? Kwa maana hiyo sasa tunavyosema Simba mbovu, haijawahi kutokea Simba mbovu kama hii.